Kaburi lililokataa kuhamishwa. Mwaka 2018, kijana fundi wa kuchimba na kuhamisha makaburi aliitwa kwa kazi maalum ya kuhamisha kaburi la zamani kupisha ujenzi wa kituo cha afya. Wazee walishauri kaburi hilo liondolewe kwa heshima, wakamuita kijana aitwaye Shayo, mchimba makaburi mwenye uzoefu mkubwa. Alikubali bila kusita, kwa kuwa kazi hiyo ilikuwa na malipo mazuri. Lakini mzee mmoja alisita. Alimtazama Shayo kwa macho ya huzuni na kusema, "Kijana, hili kaburi sio la kawaida." Shayo akacheka na kumjibu, "Mzee, umepitwa na wakati, hebu tulia mzee wangu." Siku ya kazi, Shayo alifika na vitendea kazi. Aliambatana na vijana wawili wa mtaani kusaidia. Walipoanza kuchimba, udongo ulikuwa mweusi na wenye harufu isiyoeleweka. Wakachimba kaburi na kuhamisha mifupa, wakaweka kwenye sanduku jipya na wakaondoka. Kaburi likaachwa wazi. Usiku baada ya kazi, Shayo aliota mwanamke mzee mwenye macho mekundu akimwambia, "Umenitoa kwa nguvu bila heshima, siku zako zimeanza kuhesabiwa." Alishtuka ndotoni akiwa ameloa jasho. Kesho yake alianza kukohoa damu. Daktari alimwambia ni infection ya kawaida, lakini kila siku usiku aliota ndoto ile ile. Mwanamke yule raundi hii akamvuta kuelekea kwenye lile kaburi jipya. Alishtuka ndotoni akakuta kimvuli cha mtu kikimtazama. Alipiga kelele, lakini sauti kutoka. Kesho yake hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alianza kuona kimvuli kikipita ndani ya nyumba yake. Siku moja alikuta mzee mmoja mwenye sura ya kutisha yenye macho meusi anatoa damu. Hakuwa na masikio wala pua. Anaisikiliza redio ndani kwake. Redio ilikuwa ikicheza miziki ya misiba. Shayo alienda kwa mganga maarufu kijijini kwao, Babu Mketema. Baada ya babu yule aliyoangalia kwa muda, kisha akasema kwa hofu, "Mmemgusa yule ambaye hata wachawi walimwogopa. Huyu ni mama wa wachawi jamani, mmeakanyaga jamani." Suluhisho lilikuwa ni Shayo kurudisha yale mabaki ya ule mwili pale kwenye kaburi la zamani, lakini tayari palikuwa wameshaanza ujenzi. Shayo alirudi nyumbani akiwa na mawazo sana, atafanya nini ili ajinasue kwenye huo msala. Usiku huo ndoto zilikuwa mbaya zaidi. Sasa aliota mtu anawekwa ndani ya jeneza, huku mwanamke ule akimwambia, "Nitakaa nawe hadi utakaponirudisha.
Nitakaa nawe hadi ukinirudisha, hadi ukanifanyia tambiko kama heshima kwangu.
Shayo alianza kuishi kwa hofu, hakuwa na hamu ya kula. Usiku alikosa.